Basi tukitaka kuandika barua yetu, tunafungua Microsoft Word, inaweza kuwa version yoyote ile. Baada ya hapo basi tutaandika anwani ya mwandishi, kwa mfano kama hapo James Bassu SLP 710 Tukuyu. Taandika na tarehe, labda hapa tarehe 11 Septemba mwaka 2018. Baada hapo ta select all, alafu tena kubonyeza kwenye sehemu ya no spacing ili maandishi yaje jirani, yani yakaribiane. Na vivyo utachagua kwa mfano kama unataka kutumia Times New Roman, alafu utaweka size hapa size 12. Baada hapo unakuja basi anwani ya mwandikiwa, kwa mfano labda meneja shule ya sekondari New Valley SLP. Kama ifahamu basi unaacha wazi, utaandika pale labda kama iko Tukuyu basi utaandika pale Tukuyu. Itakuja yahusu ombi la kuja kutumia maktaba ya shule yako. Ndugu husika na kichwa cha habari hapo juu, mimi na wenzangu wapatao 20 tunaomba kuja kutumia maktaba ya shule yako kwa lengo la kujifunza mada mbalimbali ikiwemo mada ya elimu ya viumbe hai. Ni matumaini yetu ombi letu litakubaliwa. Wako mtiifu James Bassu. Unaweka namba yako ya simu pale 255 754 553303. Basi unaweka center na select hapo, unaenda kwenye sehemu hii hapa unaweka center, maandishi yanakaa katikati, na hapa una justify, unaweka kama imejaa. Unaweza kuongeza line spacing hapo 1.5, na vile vile unaweza kwenda kwenye page layout ukaongeza space before na after. Alafu hiyo ukaisogeza kwa kutumia tab, sogeza ndani kidogo. Hii hapa inaleta center na yenyewe, bonyeza center pale au kubonyeza control E. Alafu naongeza kubwa maandishi kama kubwa na bold. Unaweza kama kupigia na mstari hapa na maandishi, underline pale U au control U. Baada ya hapo unaweka maandishi makubwa pale na select yote haya na kuja kubonyeza kwenye hiyo A na A ndogo kwa, alafu nachagua uppercase. Alafu na select Tukuyu na Tukuyu, una bold, unabonyeza kwenye B pale au control B, alafu na underline au unabonyeza control U.
Baada hapo na select hii sehemu ya juu, naenda kubonyeza hapa kwamba ikae kulia, align right, au nabonyeza control R. Kwa tayari nitakuwa kaa huku anwani ya mwandishi. Sasa kwa sababu barua ni kadogo, kanaweza kama yote nikaweka spacing yake iwe 1.5 ili angalau nikipreview pale, basi angalau kabarua kaonekane na muonekano safi hii kihivyo. Kwa ndugu yangu, jinsi ya kuandika barua ni hivyo tu. Basi barua yetu tutaisave. Asante na karibu tena.